Wanasemaga kimya kingi kina mshindo, na hii inaweza ikawa ni kimya cha Simba Sports Club kikawa kina mshindo. Kuahirishwa kwa dabi na kupelekwa kwenye tarehe 25 ya mwezi wa 6, yaweza kuwa Simba wameamua kuyaacha maneno na kuamua kucheza mpira wa miguu, kwa sababu sio muda wa maneno sasa hivi. Michezo mitatu imebakia, na katika hiyo michezo mitatu Simba Sports Club kama akifanikiwa kupata alama 9 anakuwa na uhakika wa kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo kitu ambacho kimeenda kufanyika kwenye mchezo huu baada ya mchezo kuahirishwa, Simba Sports Club wao hawajaamua kutoka na press yoyote au hawajatoka na statement yoyote ya kuainisha kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Licha kabla ya mchezo huu kutokuahirishwa, kulikuwa kuna statement nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea zikiainisha kwamba Simba Sports Club hawapo tayari kucheza mchezo mwingine yoyote isipokuwa mchezo wa tarehe 15. Lakini hichi kimya ambacho kimeendelea mpaka sasa hivi cha Simba Sports Club kinazua maswali. Je, Simba Sports Club wanajiandaa na kipi? Au Simba Sports Club wamefadhaishwa na hichi ambacho kimetokea na mchezo wa dabi kusogezwa tena mbele? Ama Simba Sports Club wameingia mawindoni kwenda kujiwinda na mchezo huu ambao Simba Sports Club wataenda kuwakabili timu ya Ken Gold katika ardhi ya Tabora pale kwenye uwanja wa Tabora United. Kwa hiyo hichi chote kinachotokea sasa hivi ni kile ambacho wamekiamua Simba Sports Club. Simba ni taasisi kubwa. Simba ni taasisi ambayo inaongozwa na watu wenye weledi mkubwa sana, na ndio maana mpaka sasa hivi hawajatoka hadharani kuongea kitu chochote. Wao walichoamua kufocus, wameamua kufocus kwenye michezo yao iliyobakia ili mradi kuweza kuchukua pointi 3 kwenye kila mchezo na kuweza kutawaza kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kama utafuatilia vizuri performance ya Simba Sports Club msimu huu imekuwa bora zaidi, na Simba wamefanya kila linalowezekana kwenye kila mchezo ambao wamekuwa wakiucheza msimu huu. Ukija kuangalia hata wachezaji wake kama wakina Jean Charles Ahoua, wakina Elie Mpanzu, ukija kumwangalia Musa Pimpin Kamara, Fabrice Wamangoma, ukija kumwangalia Brother Kiamza, wamekuwa na performance bora sana msimu huu. Kwa hiyo ile performance ambayo walikuwa wanaitoa kwenye michezo ya kimataifa, wakija kuipaste kwenye michezo ya ligi kuu, naamini kwamba wana uwezo kwenda kufanya chochote kile ambacho kinawezekana na kuweza kuutoa ubingwa huu. Kwa hiyo watu wengi sana wanakuwa na hofu kwa nini Simba Sports Club wameamua kukaa kimya, lakini wanapaswa kutambua mpira hauchezwi mdomoni, mpira unachezwa mguuni. Na wachezaji wa Simba Sports Club sasa hivi naamini kwamba wana focus kuelekea michezo yao ya mwisho ambayo imebakia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Kama watafocus vizuri na wataweka akili yao kwenye michezo yao ambayo imebakia, naamini Simba Sports Club wana uwezo kwenda kufanya maajabu ambayo hakuna mtu ambaye ameyatarajia. Simba Sports Club kama waliweza kupata matokeo kwenye ardhi ambayo watu wengi walikuwa wanaamini haiwezekani nchini Misri, na walirudi na matokeo ya 2004, kwa nini wasiweze katika ardhi ya Tanzania? Na Simba, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, kwenye kiwanja ambacho wanaenda kucheza safari hii, wana rekodi nzuri kwenye uwanja ule dhidi ya Tabora United. Mchezo wa mwisho Simba kwenda Tabora walishinda kwa idadi ya magoli 3. Leonel Ateba Christian akifunga goli na Elie Mpanzu Kibisawala alienda kusababisha penalty ambayo ilikwamisha tena wavuni na Leonel Ateba. Kwa hiyo ni mchezo ambao mimi naamini Simba Sports Club wamejiandaa nao. Watu wengi wasifadhaike na huu ukimya ambao Simba Sports Club wameamua kuonyesha sasa hivi, na naamini Simba wanajua kitu gani ambacho wanakitafuta kwenye nyakati hizi. Huu ni muda ambao hakuna nafasi yoyote ambayo itakuruhusu wewe kupoteza kitu chochote.